Mke wangu kwanza ingia ndani, hebu nisaidie na maji ya kunywa. Nasikia koo limekauka sana sana sana.
Sawa, acha nikuletee.
Haya, sawa sawa.
Haya, mme wangu, kunywa maji.
Yes.
Sikauke koo bure.
Ah, bismillah. Ah, asante sana.
Vipi, shida shaka?
Tosha.
Shida una mawazo mengi mume wangu. Hata daktari mwenyewe anakuambia upunguze mawazo.
Mke wangu, mawazo lazima niwe nayo, maana saa hizi hapa nilipo sijui ni lini nitapona, na kibarua nacho ndo hicho hicho kama unavyojua, mahangaiko ya kila siku hapa na pale. Kwa hiyo mawazo lazima yatanizonga tu.
Wah, hapo ndo shida inaingilia sasa. Usijali, Mungu yupo. Yeye ndo anajua venye hii hali ametupatia, mahali ataipitishia.
Ni kweli uyasemayo mke wangu, ni kweli kabisa, lakini nayo hapa tutakula nini kama sitatoka?
Wewe hata kama huwezi toka, mimi niko mke wako, siwezi shindwa kuhangaika mimi mume wangu eti tushindwe kula hapa kwa sababu wewe eti sasa hivi uko mlemavu. La.
Lakini ukawa ukijua kwamba mwanaume ndo mtafutaji, japokuwa huko, lakini mimi ndo mtafutaji. Sasa kama nina kilema kama hivyo, itakuwaje? Itakuwaje mke wangu? Ah.
Shosti.
Aha.
Siku zote muona ZENA kweli?
Namuona mwenzako, yaani na yule kiwete yake.
Maisha yangu magumu kwake nakwambia.
Ah, yankuwa magumu sana maana naambiwa yuala mchunga daily nakwambia.
Hey. Limwambie yule kitu atamsaidia nini basi? Yajiweka kiwete, kiwete mpaka saa ngapi?
Basi amkondesha yule mwana venye ajikondea. Acha mbaki mifupa mbaki kama hanga hivi.
Nilimwona atajipanga
Waiter, leta mbili hapa.
Zena. Asante. ZENA ajidai kweli ile kiwete lake. Utamfikisha wapi basi?
Nakwambia basi kiwete tangu avunjike mguu sijui miaka mingapi zilizopita.
Kiwete, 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 utamfikisha wapi kiwete?
Ni kiwete tu hivyo.
Namwambia kiwete mwenyewe hawezi msaidia lolote asikie. Magi, Magi sisikie kiwete wangu nampenda tena sana, sijui ni mapenzi. Siku hizi kuna mapenzi dadangu.
Hakuna.
Mimi naangalia pesa, mimi nakwambia pesa.
Ni ile kung'ang'ana nakwambia akuje huku mjini ang'ang'ane na hizi pesa.
Ha.
Ona venye sisi tunajifurahia huku. Eh?
Aha.
Tuwakunywa kukunywa mwenzetu alafu tukitoka hapa tutakula kwanza wewe itatayarisha nyama choma hapa.
Na bado ndo tuanza. Wow.
Unajua mume wangu anichekesha.
Na nini tena?
Wewe hujui Mungu alimletea Adam Hawa kwa sababu gani? Mimi ndo Hawa, wewe ndo Adam. Alijua wewe Adam huwezi bila mimi Hawa. Unaona? Ni kwa sababu ya mambo kama haya.
Ni kweli kweli uyasemayo.
Sasa kusema eti mimi ndo mume, mimi ndo kutafuta, wakosea mume wangu. Usiseme hivyo.
Aya bwana. Haya bwana, ndio ushasema mke wangu, hakuna neno.
Sawa, mimi sitaki kukuona ukiwa na mawazo mawazo mingi. Unajua ukiwa na mawazo mingi hata mimi pia huwa unanifanya nakosa raha alafu.
Sawa, nitajitahidi, nitajitahidi, usiwe na shaka, kila kitu kitakuwa sawa
Sawa. Limradi tu tufuatilie hizo dawa za hospitali vizuri, we mambo yatakuwa tu sawa.
inshallah.
Utarudi kwa hali yako ya kawaida.
Inshallah mke wangu, inshallah. Saidia na hii migongo yangu, hebu tuingie ndani kapumzike. Yes. Yeah.
Sikia shosti. Leo tuenda mtafuta hiyo ZENA huyo.
Atumtafute kweli basi, maana yafaa mawaidha yule.
Nikwambia.
Na asiposikia atakondea kule kule kwa hiyo kiwete wake.
Na huo umaskini wake. Kiwete kiwete kitu kitampatia nini?
Shoga mimi.
Jamani, mbona wewe sisi tunawiri, sisi watoto jamani.
Jamani.
Jamani, rafiki yangu na mwenye huruma.
Jamani. Maana namuonea sana jamani.
Akituona sisi watoto twanawiri. Huyu nani anisumbua jamani?
Nani shosti?
Yule mshenzi.
Anataka nini?
Hello? Jamani, acha kunitia mapresha kibeo sawa? Nilikwambia naja saa 3 bwana, kwani uelewi?
Ana nini huyo?
Ah! Hebu elewa jamani. Ah, sawa. Yule mshenzi unataka niende saa hii.
Nenda basi, simpesa hizo mwenzangu wewe.
Ehe, pesa. Hem, twende bwana.
Ah, twende zetu.
Ah.
Utasikia kimejaa kweli. Waita, utakuja tuchukua zako hapo.
Ah, wewe si ni ZENA huyu? Shosti jamani, nini ya kufanya? Mbona uteseka hivi? Yule kitu bado uko naye, nilikwambia vipi? Hebu angalia maisha yako jamani, unataka kupatia wilbaro usukume mtu wenyewe.
Nakwambia, baba nileta kununulia gari ya kununulia wheelbarrow usukume maji.
Jamani dadangu, hebu tuone vile sisi twanawili, tuangalie. Hebu jiangalie. Wasukuma wilbaro. Kiwete kakudanganya mapenzi mapenzi mapenzi, hebu mwambie.
Ameishia kusukuma wheelbarrow kila siku basi.
Dadangu ZENA nakwambia, achana na kiwete. Njoo mjini utafute hela. Hela zipo tena mingi sana. Hebu mwambie.
Nakwambia mwenzangu.
Njoo dadangu, achana na wilbaro hizi viwete mpaka saa ngapi?
Achana na viwete.
Kama hapa mmekuja mniponde ndugu zangu, nyeupe njia hii. Hakuna mwenye anaweza nishawishi na achane na mume wangu, nilimpenda mimi mwenyewe. Kwa hivyo kama mnaona hamna la kuniambia la maana, shikeni njia muende.
Dadangu ZENA, sisi tukuja kwa upole. Tutakwambia maisha sahihi, sio tunakuja juu. Nakushauri.
Tutakusaidia hivi.
Rafiki yangu yupo? Yangu yupo ama aligura mtaa huu? We rafiki! Rafiki yangu bwana, uko wapi? Tulipendana miaka yote uko mpaka leo hii sasa. Wanamkoamana sana. Rafiki!
Wewe Maparia, mpaka sasa hivi bado mlevi tu, miaka yote, miaka nenda miaka rudi, utake kuoa, utake kuwa na familia, ni ulevi tu, pombe saa zote.
Wakosea rafiki yangu, wakosea sana hapo hapo. Kwa Maparia umeshapata, lakini kwa mke umekosa sana. Mke wangu pombe, mimi sidhani kama na mbona unashikashika kitu kama umefiliwa. Umefiliwa.
Huo msaada wenu pelekeni huko.
ZENA.
Acheni na mimi bana.
Njoo naye.
Watakusaidia jamani. Acheni na mimi kabisa, sitaki ugomvi na nyinyi tafadhali.
Sawa, lakini tafakari niliyokuambia, maisha haya mpaka saa ngapi?
Tafakari, tafakari, tafakari.
Wilbaro kila siku.
Basi akuleta asaidike mwenyewe.
Sawa,
Tafakari ujinga wenu.
ZENA nimemwambia, najua atakubali.
Atakubali mwenyewe, ngoja tu.
Mbele ya pesa wewe bado mpaka saa ngapi?
Watakule pesa hivi.
Zinakuuliza rafiki, umefiliwa na sikatama hivi kitu gani?
Maparia, huko ulikotoka kwema kweli? Mpaka kwa staili hii umefika hapa, huko ulikotoka si majanga jameni?
Mimi niko sawa.
Ah, jameni nakuhurumia sana. Mwenzako nilipata ajali kitambo sana, leo ndo unakuja unanikumbuka.
Ah, mimi ndo naambiwa leo tena, alafu hata mimi nilikuwa nimesahau hapa njia ya kwako, ndo nikabidi hata sielewi kabisa. Ai, ulifanywaje sasa, ajali gani?
Hasa katika hali hii nakueleza nini? Hata kesho nikikuuliza nilikwambia nini jana utakumbuka kweli? Mapari ya rafiki yangu. Ah, we kwanza nenda pombe zikutoke, alafu nitafute nitakueleza kinaga ubaga mwanzo mpaka mwisho. Sawa rafiki yangu?
Lakini rafiki yangu hapo hujafanya vizuri kabisa. Leo mimi naenda, lakini kesho asubuhi inshallah, mlevi ndo anajua Mungu kuliko watu wote. Mimi kwanza nimekuja na njia gani sijui, mimi wacha niende zangu, lakini kesho inshallah hapo sawa.
Inshallah, inshallah, njia ni hiyo tu. Jana huku lakini hata huku unatokea pia. Tutaonana kesho bana.
Inamaanisha kuja na huku natoka na wapi sasa?
Mapara. Nenda Mapara bwana, wewe pombe zitakumaliza bwana Mapara wewe. Maparanganya. Kichwa chocho. Ah. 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 Ah.
Sijui niingie hapa, niulizie hapa, sijui huku. Oh, Mungu wangu.
Gonga mlango wangu kwa nguvu hivi. Wasemaje?
Samahani, nilikuwa naulizia kazi.
Kazi?
Kazi yoyote hata kama ni ya kuosha vyombo.
Hivi we dada, majumba yote haukuona mahali pa kuulizia kazi ni hapa kwangu? Hivi uliona mimi nimeandika hapa nilikuwa nataka watu wa kufanya kazi? Ha?
Si hivyo dada, nilikuwa
Yaani watu wana shughuli zao, lakini wengine wanakuja kuja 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 tu kuharibia starehe za wengine. Ni nini? Ha? Watu wengine ni nuksi kabisa yani. Ha? Hivi wewe dada, ngoja kwanza nikuulize. Si wewe mume wako ni yule kiwete yule? Yule mlemavu, si ndio?
Nilikuwa naomba tu nisaidie dada, nifanye kazi nilipwe.
Yaani dada mrembo kama wewe unakaa na kiwete. Nyi watu mmerogwa kweli. Hebu niondokee hapa. Kwenda huko, mimi siandiki watu kama nyinyi.
Shosti jamani, nini ya kufanya? Mbona uteseka hivi? Yule kitu bado uko naye, nilikwambia vipi jamani dadangu? Hebu tuone vile sisi twanawiri, tuangalie. Hebu jiangalie. Wasukuma wilibaro. Kiwete kakudanganya mapenzi mapenzi mapenzi, hebu mwambie.
Ameishia kusukuma wheelbarrow kila siku basi.
Dadangu ZENA nakwambia achana na kiwete. Njoo mjini utafute hela. Hela zipo tena mingi sana. Hebu mwambie.
Nakwambia mwenzangu.
Vipi mke wangu, mbona kama huko sawa? Kwani ulikuwa na safari ya kwenda wapi mke wangu?
Maswali gani hasa niuliza wewe?
Ah, jamani. Kwani tumefikishana hapo tena mke wangu?
Hata kufikishana wapi wala wapi? Kwani nilikuwa na safari ya kwenda wapi mke wangu? Achana na mimi kabisa. Sitaki kuulizwa chochote sasa hivi. Nikiwa natoka acha nitoke, nikirudi acha nimerudi. Sitaki kuulizwa eti kunaendaje ama una safari, niache venye nilivyo.
Jamani. Yaani mke wangu leo wewe kuniambia hivyo mimi?
Ah ah. Mke wangu kitu gani?
Kwani nimekukosea nini?
Eti kwani nimekukosea nini? Umejikalia tu hapo. Mwezi wa ngapi sasa unkaa tu hapa? Kama hujielewi vile. Ndo tarajia sasa baba.
Yashanikuta sasa. Sawa sawa.
Naona mazuri mazuri.
Mazuri lakini yako uchungu.
Achungu nche. Basi be free. Ule achana naye ule bwana.
Kwa hivyo hizi vitu zote ziko uchungu.
Chungu. Ni tamu sana vile ulivyo tu. Mashallah.
Ah, mimi yule mwanamume nishaachana naye bwana.
Achana naye bwana.
Anani stress, sina amani. Imagine usiku mimi nimelala, yeye anaamsha, nipeleke nikakojoe. Sasa ni mambo gani sasa?
Nilikwambia achana naye, hawezi miliki ile chombo bwana. Be free eh. Mimi ndo bazenga mbazenga bwana, nishakwambia.
Lakini sasa nikirudi huko bado shida ni hiyo hiyo tu.
Achana naye bwana. Tupige sheshe hapa mimi na wewe kila wakati nakununulia gari.
Eh?
Eh?
Mimi yanunulia gari.
Eh? Eh. Hata sasa namiliki kampuni tatu za zenye mimi ni manager hapa ndani. So be free ukiwa na
Mbona tukutana kitambo bwana?
be free eh, ongeza pombe kama unajisikia. Mimi ndo bazenga.
Sawa, kuongeza nitaongezea. Lakini mimi akili yangu iko tuko kwenye nimetoka.
Acha na stress eh. Mimi mwenyewe nataka kumiliki ngoma kama hii. Sasa yenyewe alafu unajua unafaa unajua hata ngozi yenyewe unafaa kuchange eh, uwe smart mami. Unaona?
Sasa nitachange gani? Nitavaa dera?
Ah, usivae dera bana. Mimi nitakununulia manguo mazuri sana.
Eh? Utaninunulia?
Sidangani, nakwenda kununulia.
Leo. Leo sasa hivi
Tukitoka tu hapa hivi na kupeleka shopping. Nikuchange mami. I want to see you life to change. Sijali. Drink, be fair.
nitafurahi, lakini nitafurahi. Maji sijaipatana na mwanamume eti aniambie vitu kama hivyo, eti ataninunulia gari, nguo. Mimi nibebe maji na mkokoteni, wheelbarrow nisukume maji nijinunulie mwenyewe manguo. Madera shilingi 350. Hizo ndo nguo zangu nimezoea kuvaa. Sasa unanichekelea.
Ah, sikucheki. Maisha mabaya hayo. Njoo nikutunze mami. Midubazenga hapa. Sawa.
Nishakuja mimi.
Cheers boss.
Kwani tunacheka kila wakati?
Nasikia raha kuwa na wewe. We DJ, weka ngoma bwana.
DJ weka goma.
Oh, oh, oh. Nana Musa, mtoto wa baba. Kwa jinsi navyokupenda, kwa mwingine sitoenda, asili yako ya kimijikenda, basi mimi meniteka kabisa. Ewe mama basi deka, na huna sifa za kubweka, uliahidi kulalata kwa mikeka, ndiyo maana mimi nakufa kabisa.
Macarena, Macarena, Macarena. Nakupenda Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Hey, Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Nakupenda Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Hey, Macarena.
Tan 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 tarira, ukiondoka mama mintalia. Tan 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 tarira, kama chapati we umenikalia. Anakupenda bibi, baba, babu na mama yangu wote nyumbani. Usilete zigi zaga vikwazo, mimi nawe chumbani. Basi shika moyo wangu usiuchane chane, wengine niliwapa wakanitane tane. Penzi lako zito lavunja mizane, nakupenda sana ewe mtoto wa furani. Wanashangaa wengi huko mitani, nilivyokupata kama
Yuko.
DJ weka ngoma bwana. Ah. Washaniudhi hao.
Kama ni hivyo basi twende zetu basi.
Honey, it's time to go to shopping, mommy. Yeah.
Twende basi.
It's time to go to shopping, mommy. Oi, waiter. I think he shall clear bill, eh?
Ah, oh. Just like the stars light up the sky, and the birds were meant to fly, just like the sun was meant to shine. Oh baby, you light up my world, just like the stars light up the sky, and the birds were meant to fly, just like the sun was meant to shine. Oh baby, you light up my world, even if the sky is blue, baby, my heart is full with you. Oh baby, I'm gonna die for you, baby. Baby, I'm gonna die for you.
Shikatama sana. Huko nilikotoka huko kimewaka, nakwambia watu wanashikana shikana huko.
Ha? Watu wanashikana shikana?
Ndio.
Akina nani hao?
Si huyo mke wako
Ala, mke wangu mimi. Mimi mke wangu mimi.
kwenye nimemuona huko, Mungu peke yake tu ndo anajua. Nimemuona na jamaa lingine huko la kitumbo tumbo hivi, kajifanya yani barabara nzima yani wanashikana shikana, mpaka mimi mwenyewe kashangaa. Ai, ni kitu gani?
Unachosema kweli Maparia ama ni hizi pombe zako? Maana mke wangu mimi ametoka hapa kweli, ametoka na hasira. Lakini sidhani, maana hana tabia hiyo. Mke wangu mimi namjua. Namjua sana. Wewe Maparia utakuwa umeelewa. Umeelewa eh?
Achana naye huyo. Gari ndio hii. Maisha unayo mazuri. Hebu niambie wasikiaje?
Mimi nishaachana naye yule mbona. Hebu mwanzo nipe ufunguo hapa. Ndio kaniambia ni yangu alafu ufunguo umeukwamilia.
Usijali, ukiwa na mimi basi maisha yatakuwa sawa.
Lakini mimi nimefurahi.
Lakini uko smart mazee.
Asante. Niko smart.
Uko smart. Mimi nimechagua eh? Hebu geuka nini?
Asante baby. Nakupenda.
Mimi ndio nimeamua nikuje bila mlevi. Yaani akili yangu iko sawa kabisa. Nimempata ile baa. Unajua ile baa ya Mkamba pale? Hapo kona hapo. Anatembea hivi. Nikamwambia ah, ni maisha yangu lakini nimeyaacha. Sasa hivi mimi si mlevi tena. Ndio maana nimekuja hapa kukuambia wewe na wewe uko kwenye stress. Una bahati rafiki yangu. Una bahati.
Jamani. Mpaka mke wangu amefikia kulewa saa hizi.
Tena kule kuliwa kwenye mbwa, yaani kule wa mbwa, unajua mlevi mbwa.
Na uko unayasema inaweza kuwa yana ukweli ndani yake, maana kwa staili aliyotoka nayo hapa kwangu basi inaweza kuwa ni kweli yale unayosema.
Basi, lakini kwa sasa wewe una msaada. Wajua wewe ni kilema. Wewe ni kilema tu. Sasa maisha yako yatabakia kilema tu. Nilikuwa nimekuletea tu huo umbea. Lakini mimi sasa hivi maisha yangu ni mazuri tu. Sasa silewi, sitaki kuoa. Acha tu niishi kama Yesu.
Mavazi aina gani sasa haya?
Kwani waionaje wewe? Ha? Waionaje mavazi aina gani? Kwanza kunaonea wivu tayari na hata mambo bado. Nakwambia mambo bado. Kama ni mavazi ndo mwanzo nimeanza. Yaani mavazi sasa hivi ninayo moto moto. Na kama ni wivu basi utaumwa sana. Ah, wanaangaliaje? Mwangalie mabachi yake, wanaangalia kama mchawi. Hebu mimi
Yaani ndio umeamua hivyo mke wangu.
si swali hilo, jibu.
Sasa na mavazi haya mke wangu unaenda wapi? Mbona unakosea?
Alafu nilikwambia mimi habari ya kuulizwa eti unaenda wapi ndo sitaki. Alafu naona hata ufuatilie maagizo yangu kabisa. Mwanzo nasikia unanikera kweli, hata mimi naona leo ningeondoka siwezi rudi tena hapa kwako. Kwa hivyo hilo nalo ukae ukijua. Ukiniona nimerudi shukuru, lakini usiponiona jua nimekwambiana kabisa.
Sasa mke wangu unaenda wapi? Mimi unaniacha na nani katika hali hii? Hivi mimi nitabaki na nani hapa? Sitahangaika jameni. Nione hata huruma.
Mtu anasemaje? Eti mke wangu na waniachana nani hapa?
Na mke wangu.
Oh, sijui nitateseka. Si uteseke, nilikutuma uende ukavunjwe miguu. Mimi ni mamako. Waniuliza nitaniachana, mimi ni mamako? Humjui mamako aliko? Eh?
Mke wangu mbona unakuwa mkali kiasi hiki?
Ah ah. Ukali kitu gani? Ukali mimi ni pilipili. Eh? Mimi nimekwambia naondoka naenda zangu na sirudi tena. Nimechoka na mlemavu.
Basi nihurumie hata kidogo.
Ah, nakuhurumia nini mimi? Huruma gani niliyokuwa nayo? Mimi si Yesu, acha nikwambie.
Mke wangu.
Alafu usithubutu kunidara. Unamdara nani wewe?
Nitahangaika jamani.
Wamdara nani? Jinga wewe. Kama wewe ni mwanamume sana peperuka upate.
Mambo.
Poa sana.
Hey, naona kama umechoka sana. Umetoka wapi?
Ah, kweli dadangu wewe.
Mhm.
Wewe awache tu. Ya Mungu ni mengi.
Mm.
Nimetoka huko kuangalia msaada kwa rafiki yangu mmoja lakini sijamkuta.
Mm.
Sasa hizi ndo naelekea nyumbani.
Sasa nyumbani ni wapi jamani?
Nyumbani ni huko juu huko ulikotokea wewe.
Mm.
Unamenya kushoto tu pale ndo nyumbani, mimi naelekea huko.
Sasa naweza kukupa msaada maybe wa kufikisha nyumbani.
Ah, wala usiwaze dadangu, mimi nitafika tu, mimi nitakwenda.
Kwa hali hii ulionayo?
Wewe usijali dadangu, acha tu mimi nitaelekea tu nyumbani.
Siko mbali kufika, ni hapo tu.
Sasa mimi naomba nikusaidie kufikishe nyumbani, maana hii hali si nzuri.
Ah, usijali dadangu, usijali.
Haya, twende twende basi nikusaidie, maana basi wewe
Sijawahi kukuona huko, wewe mgeni eh?
Sijakaa sana huko.
Wah, jamani, yalionikuta ni mengi dadangu.
Haya, kunani tena?
Yalionikuta ni mengi sana. Tutaongea tu, wacha tufike inshallah.
Pole.
Sasa hapa ndo kwangu hapa. Ah, karibu sasa, karibu keti, karibu. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo kwangu. Kwa sasa naishi peke yangu. Yes.
Kwa umri huu hujaoa?
Wah, majanga yalinikuta dada. Yalinikuta mengi, mengi sana. Sio eti sijaoa. Niliwahi kuoa nyumba kidogo. Lakini mke wangu alinitoroka kwa sababu ya shida zangu ambazo niko nazo sasa hivi. Ah, inatia huzuni.
Pole sana.
Ah, nashukuru.
Ah, oh. Just like the stars light up the sky, and the birds were meant to fly. Just like the sun was meant to shine. Oh baby, you light up my world. Just like the stars light up the sky, and the birds were meant to fly. Just like the sun was meant to shine. Oh baby, you light up my world. Even if the sky is blue, baby, my heart is full with you. Oh baby, I'm gonna die for you, baby. Baby, I'm gonna die for you. I've never been in love, this has feels like. Your eyes turn me on, get your skills right. My heart was meant for you. My love was meant for you. Baby,
You light up my way.
Oh baby, baby,
You are blessing on my day.
Oh yeah, oh baby, baby,
I ain't got nothing to
Halo.
Mambo.
Poa poa, wewe ni nani?
Ni yule bebi wako ZENA.
Bebi wako wa kutoka wapi?
Ha? Umenisahau tena mara moja hii?
Ah, mimi sikujui bwana. Na usipige simu tena, sawa?
Ama ni madharau?
Nishakwambia usipige umbwa wewe.
Tanashati. Mungu amenisaidia.
Mungu akusaidia.
Kwani kulifanyika nini?
Mimi nilikuwa na mke wangu, tulipendana sana.
Mhm.
Nakumbuka enzi za nyuma hizo nikiwa mzima kabisa.
Mhm.
Alinipenda sana na mimi nilimpenda sana. Yaani tulipendana.
Mm.
Cha kusikitisha ni kwamba nilikuja nikapata ajali ya bodaboda nikiwa nimetoka zangu vibarua, natoka kuhangaika.
Mhm. Mm.
Bahati mbaya niliumia miguu na niliumia sana kwa ndani.
Pole. Mm. Mm.
Niliumia mifupa, mishipa yote kwa pamoja.
Mm.
Yaani niliumia sana, niliumia sana viungo vya ndani sana.
Pole.
Ah, nishapoa dada. Nilikuwa naishi na mke wangu, lakini ni kama alishindwa kustahimili hali hiyo, sababu nilishindwa kumtafutia, ndio yeye akawa anatafuta sasa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nadhani alikosa uvumilivu, so ikabidi akaamua tu kwenda, na alikokwenda dadangu sipajui mpaka leo.
Mm. Mm.
Nimejaribu kumtafuta kwa marafiki, kwa ndugu zake, kwa familia yake, kote hayupo.
Mhm.
Sijui alikwenda wapi. Kwa hiyo hapa mimi sina habari.
Ama aliolewa?
Kwa hiyo hapa mimi niko peke yangu, naishi peke yangu kama sina mtu yoyote.
Mm. Sasa hata bafuni waendaje?
Nakwenda hivyo hivyo tu kimungu mungu. Majirani wengine wananisaidia hapa, na unakuta kuna mtoto wa jirani anakuja ananiwekea maji, nakwenda kukoga, basi naendelea na maisha mengine.
Na kupika, maji, kuchotewa, wachotewa na nani?
Wala usiwaze. Hayo yote Mungu anasaidia. Sitaongea mengi, lakini nasema alhamdulillah, maana yote ni mapito haya na yataisha. Kila kitu kina mwisho. Hali ni ngumu, hali ni tete sana sana sana.
We, pole sana.
Asante.
Lakini mimi nilikuwa nateremka, si umeniona nilikuwa nateremka hivyo chini.
Kweli kweli.
Sasa nilikuwa nateremka nyumbani. Sasa mi wacha niende nyumbani, kisha kesho asubuhi inshallah nitakuja kukuona.
Inshallah. Sawa, hakuna neno. Nashukuru kwa msaada wako, umenifikisha nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo unakaribishwa muda wowote. Nashukuru sana. Karibu, hapa ndo nyumbani eh.
Haya, sawa sawa sawa.
Haya, kwa heri eh.
Pole pole sana.
Asante asante. Asante kwa wema wako.
Haya, haya.
Jirani. Samahani kidogo, hebu njoo. Hebu nisaidie na haya magongo yangu tafadhali. Asante sana jirani eh. Mungu akubariki eh. Haya.
Haya, zatoka jana.
Nashukuru alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Miguu yaendeleaje?
Sijambo, siwezi complain sana, nashukuru. Siko vibaya sana kama jana.
Mm.
At least leo kidogo naweza sema nina afadhali.
Mm.
Karibu basi ukae tu jadili mawili matatu.
Vipi?
Poa tu, sijui wewe.
Mimi ni mzima.
Mm.
Nashukuru, siwezi complain sana.
Mm. Haya. Sasa mimi nimeona nikuletee dawa hapa. Hii dawa ni ya kuchemsha, itakusaidia mifupa hiyo yaani zile mishipa zenye ziliumia ziweze kurudi vizuri.
Dawa. Hiyo ni hizi dawa.
Dawa hizi za Herbal Clinic tu hizi.
Kwani unafanya kazi kwa Herbal Clinic?
Nimeona tu nirauke asubuhi mwenzio niende nikakutafutia hiyo dawa, kwa sababu hali niliyokuona nayo jana haikuniridhisha kwa kweli.
Kweli. Nashukuru sana. Hiyo dawa ni ya aina gani? Hebu nataka kuiona.
Hii dawa hata ni majani, ni majani. Unaona?
Ni kweli. So haya unachemsha.
Haya ni ya kuchemsha, unachemsha, unakunywa, alafu ukichemsha unajiweka, unajifukiza mwanzo, alafu utatoa ile maji kidogo, unakunywa.
Na unapata. Kwa hiyo haina madhara mengine yote kwa mwili.
Haina madhara yoyote
Umenunua kwa mahabo ama umenunua kwa hao madaktari wa kienyeji?
kwa wale madaktari wa kienyeji.
Okay. Inaonekana wewe ni mtaalam kwenye masuala haya ya mitishamba eh?
Maana hata babu yangu alikuwa akitengeneza hizi dawa.
Okay.
Mm.
Basi utakuwa umenisaidia sana. Kama hii itaweza kunisaidia mimi nipate afueni haraka.
Mm.
Nitashukuru sana nipate hata kurudi kibaruani ni at least nami nipate shilingi mbili.
Utarudi, utarudi.
Maana hali yangu saizi ni ngumu sana.
Sasa nataka uende unionyeshe mahali kwa nitachemsha hii dawa.
Kweli, mimi nitachemsha tu mwenyewe nitakunywa jameni.
Mi nataka nikuchemshie, ni make sure umekunywa, ndio kama mi ni kwenda nyumbani basi niende.
Kweli eh? Basi utakuwa umenisaidia. Twende nikuonyeshe mahali meko iko. Twende nikuonyeshe pale meko iko. Haya. Dawa hii.
Dawa hii hapa tayari.
Nashukuru sana. Natumai hujapata mahangaiko kutengeneza hii dawa.
Mambo ya kawaida ya wanawake haya.
Basi nashukuru sana.
Mm. Kunywa hivyo hivyo.
Chungu sana.
Kunywa tu itakusaidia ino.
We, ijagarisha.
Mm.
Tosha, ngoja nipumzike kidogo kwanza. Wa. Chungu sana.
Itakusaidia hii jamani.
Chungu sana. Shubili mwarobaini ama ni nini?
Kunywa hivyo hivyo.
Hii mitishamba hii.
Kunywa tena.
Sawa, tosha. Tamalizia polepole. We, kali sana. Lakini inaonekana itanisaidia kwa ukali huu.
Itakusaidia maana ni nzuri.
Inachoma mpaka matumbo.
Mm.
We.
Lakini itakusaidia. Na imani, maana babu yangu mimi mambo yake haya.
Nashukuru sana. Wacha nipige tama la mwisho. Tosha.
Pole lakini.
Tosha. Sawa, rudisha ndani. Na roho safi sana tu.
Haya, sasa mi naelekea nyumbani, kisha nitakuja kesho tena.
Inshallah. Nashukuru sana kwa wema wako, asante kwa hiyo dawa, acha tuone kama itanisaidia. Tuombe Mungu ifanye kazi. Kwa hiyo kwa heri ya kuonana eh.
Haya, sawa. Haya.
Haya.
Dogo, njoo kidogo.
Wasemaje kiwete?
Njoo bana, njoo njoo njoo. Njoo.
Semaje kiwete?
Niko na hii 100. Nilikuwa napanda hivi juu lakini kidogo naona mguu umekataa. Sasa nilikuwa naomba uchukue. Uende unichukulie maziwa pale ya 50 alafu nilete change.
Sawa, haina noma, changa kuchukulie.
Harakisha eh?
Pala sana ukiwete.
Ah, pole bana. Hiyo deni nitakutafutia bana. Kwa saizi sina. Ah, oya bana, oya! Da. Hiyo ni mikosi gani lakini? Mke amenikimbia. Vibaka wananiibia. Ah, jamani Mungu wangu. Nitaenda wapi mimi? Mbona unamwagilia maji dadangu?
Wasema maji? Kwanza una bahati, natamani ningekuwa hata na mavi nikakumwagia wewe. Jenga mmoja wewe.
Ai, Mungu umekosea nini jamani? Afadhali nife. Afadhali nijiue.
Ni nini?
Ninateseka. Binadamu hanipendi.
Si mimi hapa niko hapa na nakupenda. Nyamaza basi, pole. Nyamaza basi tuongee. Pole pole pole. Nyamaza.
Nimeteseka sana. Majanga.
Mbona umeamua kufanya hivyo?
Binadamu ananitesa sana.
Sasa hizi siku chache zenye sijakuja ndio unataka kujiua?
Afadhali ungeniacha tu nijue. Afadhali ungeniacha tu nijue. Nimeteseka sana.
Pole basi.
Ai. Kila mtu ananichukia. Binadamu hakuna anataka kunisaidia.
Wewe usijali, mimi nitakusaidia. Amka tuingie ndani.
Babe, si ukuje sasa.
Afike atimize ile kazi kwa nimemwambia, sawa? Okay. Wana yeah. Mzigo tayari. I think mzigo tayari. So unajua tena bwana sherehe sherehe bwana sherehe huku na huku. Ah, watoto kibao. Yeah. Yeah. Ah, haina shida.
We James. James. James.
Kuja kidogo.
Hey, ati unisikii kukuita kote.
Wewe ni nani?
Yaani uniulize hilo swali we ni nani kwa simu hadi live aniuliza mimi ni nani? James haunijui?
Ah, bwana. Sitambui mimi bwana. Na watu wengi sijui ni nani.
James, yaani imefikia waniambia mimi hivyo?
Si venye nafikiria. Mimi na watu wengi nishakwambia. Ngoja kidogo.
Ama kweli maajabu hayaishi kwa hii dunia. Leo hii mimi ZENA hunijui. Eti aniuliza we ni nani?
Si nikwambia usinitafute na kunipigia pigia simu zako za kipuzipuzi hapo.
Eti nini? Nisikutafute? Wakati wewe ndio uliniambia niachane na mume wangu. Si uliniambia niachane na mume wangu wewe? Sasa nimeachana na mume wangu ndio kuja kuniambia maneno mengine sikuelewi.
Mimi ni bazeng bwana, na deal na wanawake wengi.
Bazeng ndo nini sasa?
Ah, una madharau si ndio?
Si madharau, mimi sikuelewi. Mimi najua wewe ni James. Sasa kuniambia ni bazeng ndo nini sasa?
Wacha kunitafuta, nishakwambia usinitafute. Mwewe wewe.
James, unajua mimi niliachana na mume wangu kwa sababu yako bwana.
Achana na mimi nishakwambia. Niko na kazi ya kufanya. Sina time ya kupoteza hapa.
James.
Musa, tafadhali naomba nisamehe Musa. Musa, nimerudi nyumbani, naomba nisamehe Musa. Musa.
Sasa ulidhani ni ukiondoka nitakufa?
Si hivyo Musa, usiniambie hivyo tafadhali.
Wacha tu nikuweke wazi. Umeshachelewa. Nafasi yako ishachukuliwa.
Hapana Musa. Hapana, usiniambie hivyo.
Uliniacha katika hali ngumu sana. Uliniacha kama nahangaika sana.
Ndio maana nakuomba msamaha Musa, niko chini ya miguu yako Musa, tafadhali.
Nimeshakwambia nafasi yako ishachukuliwa. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi namna hii? Si uliniacha nateseka? Eh?
Musa, tafadhali.
Hapana, simekukataza. Mbona unakuwa king'ang'anizi? Nishakwambia nafasi yako ishachukuliwa. Ala. Kwa vipi bwana? Mke wangu. Mke wangu eh! Hebu njoo kidogo. Wewe uliniacha nateseka. Ulisema mimi ni kilema, huwezi kuishi na kilema. Dunia ikakuvaa.
Lakini Musa, kumbuka hata yale mazuri nishakufanyia.
Mazuri gani? Hebu toka hapa. Toka hapa komwe hili. Wewe uliniacha nahangaika, ulidhani sitatembea? Ulidhani sitatembea? Wewe. Hebu kaa mbali. Umeona huyu? Huyu ndio aliyeziba nafasi yako. Sio ulikwenda? Si uliamua kwenda?
Nifanye
Fanya hivi. Unaona hiyo njia umekujia? Chukua hizi virago vyako. Hizi virago zako. Potea. Potea bwana. Shika hiyo njia na uondoke hapa. Toka! Toka! Kwenda bwana. Kwenda bwana. Kwenda bwana. Kwenda bwana.
Musa! Mimi Musa ndo unanifukuza.
Kwenda. Koma hivi. Toka hapa.
Musa unanifanyia vibaya. Musa!
Whoa. Come back.